Watu wote duniani wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya YouTube Live, Facebook na Instagram, pamoja na watendakazi wote mlioko hapa Yerusalemu, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina. Nafundisha kichwa cha somo kinasema mwezi wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Hata ukiongeza mwezi wa nane wa kuidhinishwa na Yesu, unaidhinishwa leo kupitia agano. Mwezi wa kuidhinishwa na Yesu, mwezi wa kuidhinishwa, mwezi huu wa nane, na nitaingia kwenye Biblia, wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Mwezi wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Ninaomba amina. Wanaotaka kuidhinishwa leo waseme amina. Mathayo mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza na watatu. Na baada ya siku ya sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo
Zikapita siku sita, alafu ikawa ni siku ya saba sasa Yesu akawachukua Petro na Yakobo
na Yohana nduguye akawaleta juu ya mlima mrefu faragha.
na Yohana ndugu yake akawaleta juu ya madhabahu.
Akageuka sura
Alafu pale mbele yao akageuka sura
yake mbele yao,
mbele yao,
uso wake ukang'aa kama jua,
uso wa Yesu ukang'aa kama jua,
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
mavazi yake yakawa meupe kama mwanga, kama nuru.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya
Na tazama, Musa na Eliya walioshinda wakawatokea wakizungumza nao.
wakizungumza naye. Amen.
Amen. Kwa ajili ya dakika. Baada ya siku sita inafuata siku ya ngapi? Ya saba. Ya saba kwenye wiki inaitwa siku gani? Jumapili. Twende baada ya Yesu kufa. Achana na historia ya nani, ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya saba Yesu ndipo alipowatokea hao watu. Mnisikilize. Alipomaliza kuwatokea akabadilika sura yake. Alipomaliza akabadilika na mavazi yake. Manake sura ya zamani ya kwake ikaondoka. Sura ya zamani, maisha, historia ya maisha yake ya zamani yakaondoka. Semena amina. Akavaa sura mpya mbele ya akina Petro, mbele yako. Alafu hapo hapo wakamtokea wanaume wawili, mmoja anaitwa Eliya na mwingine anaitwa Musa, walioshinda. Roho ya ushindi ikaja mbele yao. Sema amina. Sasa hiyo ilikuwa siku ya saba kama leo. Mwambie mwenzako ni leo. Kwa nini siku ya saba ni siku ya ukamilifu? Kwa hiyo sasa unisikilize, naenda kidogo kwa Yesu. Sasa baada ya hapo anaweza akawaidhinisha watoto wake baada ya wao kuvaa sasa zile sura mpya. Lazima aje azipige muhuri. Mwambie mwenzako unapigwa muhuri. Mtaona kitakachotokea hapa. Sema amina. Mwambie mwenzako unapigwa muhuri. Amekuambia kinyonge maana hataki upigwe muhuri, utapigwa katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa hiyo Yesu sasa hiyo siku ya kuidhinisha anaweza akatumia chochote, anaweza akatumia sadaka au kitu chochote. Hili lilifanyika, hili jambo litakalofanyika leo, baada ya watu kuvuka madaraja sita na la saba, wakapewa sura mpya, wakapewa na historia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Matendo 7:7. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Watakaofanywa watumwa
Na lile taifa watakaowafanya ninyi watumwa,
nitawahukumu mimi,
Yesu atawahukumu waliokuwa wamekufanya watumwa, alisema Bwana Yesu Mkristo, Mungu mkuu.
alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka,
Na baada ya hapo hao watu walikuwa utumwani watatoka,
nao wataniabudu mahali hapa.
na wao watamwabudu Yesu hapa Yerusalemu. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Akampa agano la tohara.
Akamwambia Ibrahimu, mtatahiriwa.
Basi Ibrahimu akamzaa Isaka,
Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8.
akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu.
Isaka akamzaa Yakobo, akazaa Waisraeli ambao ni wazee wetu.
Amen.
Amesema amina. Sasa sikiliza, mwezi wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Nisikilize sasa. Baada ya siku ya saba, baada ya namba 7 inafuata namba gani?
8. Ibrahimu, sikiliza, Waisraeli, Yesu anasema hivi, wale ambao walikuwa wanakutesa, ndio hiyo naunga, Yesu atawakamata alafu atawahukumu. Mateso unayopitia Yesu ameandaa kiboko kwa ajili ya kuhukumu waliokufunga. Kuna watu hawanielewi. Ni hivi kwenye Biblia anasema kwenye Matendo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wale taifa ambao walikuwa wanakutesa, Bwana Yesu atawahukumu. Maana yake nini? Atawachukua kutoka hapo kwenye mikono hiyo, alafu yeye atawapeleka mahali ambako watamwabudu. Naomba nieleweke. Baada ya kufika hapo, akamwambia Ibrahimu, sikilize, itakapofika siku ya 8 huwa nafanya agano na watoto wangu. Akamwambia Ibrahimu, nisikilize, namba 8 ni namba ya agano, lakini kwako wewe utatoa sadaka, lakini watu watatahiriwa. Nani elewa? Maana akawaingiza agano kwa namna hiyo. Lakini leo ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Maana Yesu leo na yeye amesema hatutaenda kama Ibrahimu, maana baada ya agano la kale kupita watu walitahiriwa rohoni, na kwa sababu hiyo wanaingia agano na Yesu kwa maagizo ya Yesu. Maana watu wote leo tutaingia agano na Yesu kwa njia ya sadaka, tena kule juu ya madhabahu, na Yesu atashuka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 8, namba 8 ndivyo namba ambayo agano linapita. Kwa nini? Namba 6, siku 6 walikuwa kazini. Siku ya 7 wakavuliwa sura za zamani, wakavuliwa na historia ya zamani. Alafu siku ya 8 Yesu akaingia nao agano, akawapa sura mpya, akawapa maisha mapya, akawaambia ni mwisho wa mateso. Anatangaza mpaka mwisho wa mateso. Leo itathibitishwa. Hasa akishaingia agano, kuna watu watakaonunua viwanja, kuna watu watakaojenga, kuna watu watanunua magari, harusi zitafungwa, watu watafanya biashara, watu watainuliwa, watu watabadilishwa. Maana yake nini? Vile vitakavyofanyika ndio historia hiyo ndio itakayosema. Mwambie mwenzako, sitasema mimi, nitakayotendewa yatasema. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ibada ilikuwa ngumu, yani ni ngumu mpaka sasa. Shetani hataki kabisa watu waelewe, na alikuwa anataka hata watu waje hapa, lakini Yesu amekuleta hapa kwa sababu anakuidhinisha katika jina la Yesu. Nafundisha nini? Mwezi wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Manake Biblia imesema namba 8. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 17:10.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe
Na hili ndilo agano langu mtakalolishika ninyi, kati ya Yesu na wewe, kati ya Yesu na wewe
na uzao wako baada yako.
na watoto wako baada ya wewe kutokuwepo,
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
kila mtu atatahiriwa.
Mstari wa 12.
12.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu,
Kila mwanaume katika vizazi vyenu,
katika wanaume wote walioko kwenye vizazi vyenu, na anayezaliwa nyumbani, aliyenunuliwa kwa fedha,
mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni aliyekuwa wa uzao wako.
kila mgeni aliyekuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha nini? Mwezi wa kuidhinishwa na Yesu kupitia agano. Maana yake walipewa namba 8. Namba 8 ndio ambayo Yesu huwa anasimama anaangalia kinachoendelea. Maana yake leo ni mwezi wa 8. Ndio maana tulipoanza tulianza kwanza watu kuvuliwa sura. Halafu wakavuliwa na historia ya zamani. Na leo anaidhinisha historia mpya, anaidhinisha sura mpya. Sema amina. Twende mbele kidogo. Kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo Yesu alitumia agano la namna hiyo na Ibrahimu, lakini ilikuwa siku ya 8. Wanaosema ni mwezi wa 9 leo waseme amen. Wanaosema ni mwezi wa 8 waseme amen. Walioko tayari kuingia agano na Yesu waseme amen. 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu hicho cha Mwanzo, mpe hapo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema amen.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana Yesu akamwambia Abrahamu, ondoka kwenye nchi, ondoka kwa jamaa zako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako,
jitenge mpaka na nyumba ya baba yako.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Kuna mahali mimi nitakuonyesha Yesu. Mpaka watatu.
Nami nitakufanya wewe
Na mimi nitakufanya wewe Ibrahimu uwe taifa kubwa na kukubariki, na alafu nitalitukuza jina lako, na wewe utakuwa baraka.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa,
Watu wote watakao kubariki nitawabariki,
naye akulaanie nitamlaani.
na kila atakao kulaani nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia
Na katika wewe sasa, hapo uliko wewe, jamaa zote za dunia watabarikiwa kwako.
watabarikiwa.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Yesu ndiye anaongea na Ibrahimu. Naomba nieleweke, anaongea na Ibrahimu baada ya yeye kufanya naye agano, anamwambia sasa kuna mahali nitakuongoza, alafu anamwambia toka wewe. Ndio maana umetoka wewe kama wewe. Sema amina. Wewe ndiye unaamua. Nisikilize, hii Yesu akuidhinishe, unaamua wewe kutoka ndani yako. Waweza ukawepo, lakini wewe haupo na sisi. Lakini wale watakaoamua katika roho na kweli, Yesu atakuja hapa, alafu ataachilia baraka za Ibrahimu juu yao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima utolewe kwanza mahali. Ndio maana nisikilize, kama ni kutolewa mahali, ndio maana tarehe 2 mwezi wa 8 tulivuliwa kwanza sura za zamani. Sasa wale ambao mkwepo msipate shida, taelewa tu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima ukiona kuna mahali unaenda kuidhinishwa, kuna mahali umetolewa. Tikise mwenzako mwambie lazima kuna mahali umetolewa. Tikise, alafu kama ni mchawi atalalamika. Mtikise mwambie wewe kuna mahali unatolewa. Yesu hawezi kukupaka mafuta ukiwa hajakusafisha. Ndio maana alibadilisha ratiba na leo anaidhinisha watu. Twende tumalizie na kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 69,
Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 100 kasoro mwaka mmoja,
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana Yesu akamtokea akamwambia Ibrahimu,
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
mimi ni Mungu mwenye enzi,
uende mbele
uende mbele yangu
ukawe mkamilifu,
ukawe mkamilifu,
nami nitafanya agano langu
na mimi nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe,
kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha
na mimi nitakuzidisha. Maana sasa baraka za kuzidishwa zinaachiliwa kwako.
sana sana.
Sema amen. Sana sana. Umeona hiyo? Sana sana. Mwambie mwenzako za kujana kusukosuko. Amina. Ehe.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akapomoka kifulifuli.
Mungu akamwambia
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu akamwambia,
akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
akasema, nimefanya agano na wewe leo,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
utakuwa baba wa mataifa mengi. Maanake watu wengi watakula kwenye mikono yako,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
jina lako litakuwa Ibrahimu.
kwani nimekuweka uwe baba
Nimekuweka leo uwe baba wa mataifa mengi,
wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana,
nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
nami nitakufanya kuwa mataifa,
na mimi nitakufanya kuwa mataifa,
na wafalme watatoka kwako.
na wafalme watatoka kwako.
Agano langu nitalifanya imara
Agano langu nitalifanya imara kati yangu mimi na wewe,
na uzao wako baada yako na vizazi vyao,
na baada ya wewe mpaka kizazi cha tatu na cha nne litakuwa agano la milele.
kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako
Nitakuwa Mungu kwako
na kwa uzao wako baada yako.
na kwa uzao wako.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kwanza, Yesu aangalie umri wa tatizo, wala aangalie umri wako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim ana miaka 99, ahadi zinaanza. Mwambie mwenzako usiangalie umri wako. Wewe nataka nikwambie nini? Anaweza kubadilisha historia hata kipindi ambacho wewe umefika mwisho. Mtu mwenye miaka 99, nataka niwahakikishie, ni mtu mzima ambaye sana sana huko duniani wanasubiri lini watamsindikiza milele, nyumba yake ya milele. Bwana atusaidie sana. Lakini Ibrahimu, Yesu hakuangalia hilo. Alichoangalia, amefanya agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Kwa nini? Kwa sababu amefanya agano na yeye. Na akabadilisha jina la kwake. Kwa nini? Ameshabadilisha historia. Wacha nikwambie, Ibrahimu ambaye alikuwa anaonekana akiwa na miaka 70 sio aliyeonekana akiwa na miaka 100. Kwa nini? Mambo yamebadilika, na wewe mambo yatabadilika, atabadilisha. Wacha.
Nikwambie, yamkini kuna mambo umeyaombea muda mrefu, leo siku imefika, Yesu anayabadilisha. Leo siku imefika, anayabadilisha. Angalia umeliombea muda gani. Yamkini labda ulikuwa unaumwa, unasema na huu ugonjwa nimeambiwa hauna dawa. Yesu amekuja bila kuangalia aina ya ugonjwa. Yesu anakuja. Haijalishi. Wacha nikwambie, Ibrahim babake alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa anapiga vibuyu na matungulu hujawahi kuona, lakini kwa sababu Ibrahimu alimlingana Bwana, Yesu alimtendea muujiza. Nawe kwa sababu umemlingana Bwana, Yesu atafanya mabadiliko kwenye njia yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Yesu anaingia agano mwezi wa 8 au kwenye namba 8. Kila yenye namba 8 Yesu huwa anasubiri watu, nana anakuja afanya na agano. Maanake anakaa anasema kuna watu wanapita, kama wapo wapita hapa nifanye agano nao, nataka niwatengeneze. Na leo kuna watu wataongezewa miaka, kuna watu watabarikiwa utajiri, kuna watu watainuliwa kutoka chini, kwa sababu Yesu anafanya mageuzi. Wacha nikwambie, hujajua Yesu ameagiza kwamba leo anakuja mwenyewe kupokea hizo sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 8 kibibilia ni namba ya agano. Shida ni kwamba tu sasa sisi watumishi na sisi hatukae mbele za Yesu atuambie tuje tuambie nini watu. Tunainuka asubuhi tunakuja tuna yale ya kwetu. Nataka nikwambie, alipokuja kwa mafunuo ile tarehe 2, leo anamaliza. Alifanya na leo atafanya kupitia pale. Yesu anakujaga, huwa anatembea na walio wake. Anaangalia watu, anaona watu wamepita pagumu. Wacha nikwambie, alipofanya agano na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na miaka 99. Yaani kuanzia hapo ndipo baraka zikuja. Watakao kubariki watabarikiwa, watakao kulaani watalaaniwa. Kwa nini? Kwa ajili ya agano. Yesu atasimama upande wako, kwa sababu wewe unachotakiwa ni kumlingana Bwana, ni kumlingana Bwana Yesu. Atabadilisha historia ya kila mtu, kama vile ilivyoandikwa kwenye Mathayo 17 mstari wa kwanza. Yesu akabadilika sura. Kuanzia sasa sura yako sio hiyo unayoifahamu. Sura ya ile ya Yesu ndio iliyo juu yako. Na historia ya maisha yako ya zamani imepita. Historia mpya iwe juu yako, historia mpya iwe juu yako. Kuanzia sasa Yesu anafanyaga mageuzi. Fanikiwa ni leo. Hautatoka, hakuna mtu atatoka hapa na kifungo leo. Hujajua Yesu anakuja hapa. Wewe hujajua. Sema, Roho wa Bwana Yesu, nijilie kwa nguvu, unibadilishe niwe mtu mwingine. Leo nitatoa sadaka yangu ya mafunuo juu ya madhabahu, na nitakaposhuka chini, nitakaposhuka madhabahuni nitakuwa mtu mwingine. Nitaidhinishwa kwa agano juu ya madhabahu, nitakuwa mtu mwingine, na kila Yesu atakalosema litakuwa la kwangu, na kila nitakaloliomba litatokea. Mikono yangu itabadilishwa, uso wangu utabadilishwa, miaka yangu itabadilishwa, baraka zangu zilizozuiliwa leo zitakuja. Kuanzia sasa, Yesu unapochungulia kutoka mbinguni, mimi ni wa kwanza utakayefanya njia pasipo na njia. Amen. Namisha kichwa chako. Bwana Yesu, hapa ndio ulitokea ukaniambia utakutana na watu hapa, na mimi nimebendi na kushuka mpaka ardhini na kusujudu. Ninaomba Yesu ukakutane nao. Watakuja hapa kuidhinishwa na hakuna atakayetoka na ukoma wala laana wala uharibifu wala mauti. Watapita hapa watakuta nimesimama. Na mimi Yesu ninasema sasa karibu, ndio maana mimi nikashuka mpaka ardhi. Nataka usimame hapa kwa moto ili ukutane nao uwaidhinishe kutoka mbinguni. Amen. Naenda kule juu madhabahu. Mama wewe simama hapo. Yesu Kristo watakapoleta sadaka hapa iwe agano, nami nimekusujudu mpaka ardhi na kupisha usipokee. Ili Yesu ikawa agano kutoka mbinguni. Hapa patakuwa moto ya makaya ya boshantari ba glory. Haisema ya makara boshika makari ya baba. Yakaria kokoseke ya makabo sheka maka. Yakaria mokorobo sika maka kabae. Yakapa pa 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 sheka. Pa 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 pa. Yakomose rakapa katika jina la Yesu. Amen.
Jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, kuanzia sasa sana vitabu vinne tulivyosoma yakawe ya kwako. Amen. Mpya na sura mpya katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa aidhinisha na sura yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa vitabu vinne tulivyosoma viwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Yesu Kristo akaidhinisha historia ya maisha yako, aibadilishe kabisa. Ulipoweka sadaka kule, hautokuja kuidhinishwa hapo. Kuanzia sasa vitabu vile tulivyosoma vile vile. Asante Yesu. Amen. Msaidie na akakae, msaidie na akakae, msaidie ni kwa hapa. Yesu anaweza kuweka alama. Amen. Unaweka mikono kwenye moto. Ili Yesu abadilishe historia. Unaweka mikono kwenye moto. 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 Saidia bwana. Njoo. Saidia wewe. Weka mikono. Weka mikono kwa asante Baba Kristo. Saidia mikono. Sasa mimi wakati wa uponyaji. Sasa wewe unashika mkono ndio. Weka mikono hapo. Weka mikono. Weka mikono. Mlango wa 10 na Mfalme wa Pili mlango wa 14 kaidhinisha kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Amen.